Kwa sababu Mungu hapendi kuwalinda. Mungu anapenda kuwalinda, ila kuna namna ambavyo wameyafanya maisha yao na Mungu akatoka akaacha kuwalinda. Kwa unapozungumzia ulinzi wa mtoto wa Mungu, cha kwanza tuanze hivi: mtoto wa Mungu ni nani? Mtoto wa Mungu ni nani? Ukifungua kitabu cha Yohana 1 mstari wa 12 inasema hivi. Yohana 1 mstari wa 12. Soma upesi Linus. Yohana 1:12.
Yohana 1:12.
Yes.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bali wote waliompokea, sema waliompokea, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Waliompokea
Kumbe watoto wa Mungu ni wale waliompokea. Waliompokea nani? Waliompokea Kristo. Yeyote aliyempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake, huyo tunasema ni mtoto wa Mungu. Maana linasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika au aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Ukiendelea mbele sasa ni wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu sana. Sasa kuna watu wamempokea Mungu lakini hawaliamini jina la Yesu. Lakini neno linasema hivi, waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu ni wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu sana. Manake walisikia habari za Kristo, wakamwamini Kristo, na baada ya kuamini Kristo wakampokea, na baada ya kumpokea tu Mungu anafanya watoto wa Mungu. Lakini kuna watu ambao wamempokea Kristo lakini hawaamini jina la Kristo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Wamempokea Kristo lakini hawaamini jina la Kristo. Hawaamini jina la Kristo kama ni jina lipitalo majina yote. Hawaamini jina la Kristo kama ni jina ambalo ni zaidi ya majina yote. Ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na ndio maana hata wakipata shida hawalitumii jina la Kristo. Wanaacha kumtegemea Mungu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nuru.
Ya Yesu.
Nuru. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu wewe umemwamini Kristo, ukampokea Kristo na unaliamini jina lake, uwe na uhakika Mungu mwenyewe anashughulika sana na mambo yako. Mambo yako yote anashughulika nayo Mungu. Maana chochote kile Mungu kinamuhusu kinachokuhusu wewe, kwa sababu wewe umefanyika kuwa ni mtoto wake. Sasa Wakristo wengi wanasema wameokoka vizuri, lakini hawamtegemei Mungu, lakini hawamwamini Mungu. Hawamwamini kivipi? Nimesema wiki nimepata shida sana baada ya kutambua walokole wengi na baada ya kuonyeshwa walokole wengi ni mandumila kuwili. Sema ndumila kuwili. Unafahamu ndumila kuwili manake? Manake nini? Bwana Yesu. Huku yuko na huku ameokoka vizuri, lakini ndumila kuwili. Akosi kwenda kwenye kanisani, akosi ibada zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Semina zote yupo, ibada zote yupo, kwenye jumuiya zote yupo, lakini pia ni ndumila kuwili. Yupo kanisani lakini ana irizi mfukoni. Bwana Yesu sana. Lakini yupo wapi? Kanisani. Yupo kanisani lakini nyumbani kuna madawa ya kienyeji ya waganga wa kienyeji. Yupo kanisani lakini ana chale mbichi, anaimbisha ibada lakini ana chale mbichi, maana ametoka kuchanjwa jana mganga wa kienyeji, leo anakuja kutuimbia madhabahuni. Bwana Yesu sana. Sasa nimepata shida baada ya kujua kumbe kuna watu ambao ni mandumila kuwili, hawajaamua na kujitoa kweli kweli kwa Kristo. Wapo kanisani lakini bado kwenye viuno vyao wanairizi, wamefunga kwenye viuno vyao na wanatembea nazo. Wengine wanavua wanapokuja kanisani, lakini wakirudi nyumbani wanazivaa.
Bwana Yesu sana. Akija kanisani naomba analia. Wasa yes, huyu mtu nimepata. Kama mlokole, huyu mlokole kweli. Kaamua kweli. Lakini akirudi nyumbani kwa shetani yupo, ana vitu vya kishetani vipo bado. Na anavyo. Bwana Yesu asifiwe. Akija kanisani anachukua mafuta upako, anaenda kumwagia pale dukani, lakini pale pale dukani amezindika duka lake, anailizi kwenye duka lake. Analo pale pale dukani. Bwana Yesu sana. Akifika dukani anamwagia maji ya upako, anamwagia maji ya baraka, lakini pembeni ana kasindano amechoma alikochukua kwa mganga kwamba kaite wateja, wateja waje hapa dukani. Ndio nikasema walokole wengi wa siku hizi ni mandumila kuwili. Huku wapo na huku wapo. Hilo ni chukizo mbele za Bwana. Wewe ulimpokea Kristo, muamini Kristo kwa asilimia zote ya kwamba yeye atakutetea. Iwe dukani ataleta wateja, iwe nyumbani atakupigania, popote pale tembea naye kwa sababu umempokea Kristo. Lakini huku upo na huku upo, maana yake haumwamini uliyempokea, haumwamini bado. Na kama umwamini, kuna haja gani ya kuendelea kuomba? Maana yake unamwomba mtu ambaye hawezi kukupa. Haina sababu ya kuendelea kuomba, kwa sababu kila ambaye lazima aamini ya kwamba atapokea. Kama unamwomba Kristo, unaamini utapokea. Una sababu gani kuweka ilizi? Una sababu gani kuchanja chale? Una sababu gani kuzindika nyumba? Una sababu gani wewe kuweka chini ya mto mkaa? Una sababu gani wewe kuweka vitu juu? Kama unaamini Kristo. Bwana Yesu, hiyo kitu imewagharimu sana. Ndio maana mpige hatua kwenye maisha yake. Kwa sababu mwisho wa siku wote wanakupiga, Mungu anakupiga, shetani anakupiga. Unabaki ueleweki, unabaki kuchanganyikiwa, unabaki kulia biashara inakufa, unabaki mbona sielewi, unasema kanisa ile halina upako, ngoja niende kanisa lingine, yale yale, unaenda huko yale yale, unaenda huko hakuna chochote. Mwisho sasa Mungu hayupo, Mungu yupo, haupo wewe. Wewe ndio haupo, kwa sababu ni ndumila kuwili, vitu vyote unavyo. Biblia unayo, kakitabu kamganga kama shaiti unako. Alikokuandikia asubuhi lazima ukanae maji aliyokupa. Wewe unavyo vyote, unavyo. Mungu anajitenga, anakuacha mbali. Kwa kufanya hivyo tu unakuwa umenajisi maisha yako, umenajisi biashara yako, umenajisi tumbo lako la uzazi, umenajisi shamba lako, unakuwa umenajisi. Ndio maana ukifungua Mambo ya Walawi 19:31 imesema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate, ili kutiwa unajisi na wao. Sema kutiwa unajisi na wao. Sema kutiwa unajisi na wao. Okay. Kumbe waganga wa kienyeji unavyoenda na kutia unajisi. Unavyoenda kuchukua dawa kwa ajili ya biashara, unatia unajisi kwenye biashara. Unavyoenda kuchukua dawa kwa ajili ya mwanaume, unajitia najisi kwa mume wako. Unavyoenda kwa mganga wa kienyeji kuchukua dawa kwa ajili ya shamba, una najisi shamba lako. Una najisi, na ukisha najisi manake hakuna kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja makini video itoke vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Kwanza maiki moja unaomba uitege pale katikati. Iweke tu chini, weka cha kuwekea chini, iweke hivi. Iweke. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nuru.
Msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao.
Msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Kumbe wao wanakutia unajisi. Wenye pepo ni waganga wa kienyeji kwa sababu wanatibu kwa njia ya mapepo. Ndio maana unapoliombea duka, maanake unaruhusu uwepo wa Mungu uweko pale dukani, si ndio? Unapoweka kitu kwa mganga kienyeji, maanake unaruhusu pia uwepo wa kipepo uweko pale dukani. Maanake unapofanya vitu vya kiroho vya kimungu, unamsii Roho Mtakatifu, unaalika malaika pale. Lakini unapoenda pia kwa shetani kule kuchukua vimadawa kuviweka pale, maanake ni maanake unachukua tena mapepo, unachukua majini unaweka pale. Kwa hiyo vinagongana vile vitu. Wewe ndio upo? Wewe ndio upo? Ndio mila kuwili wewe. Ndio mila kuwili huko? Ndio mila kuwili huko? Mungu amesema mwenye nia mbili asizani kama atapokea kutoka kwa Bwana.
Sana.
Amen.
Mwenye njia mbili za kusita sita, usizani ya kwamba utapokea kutoka kwa Bwana. Ndivyo neno linasema. Huwezi kupokea kwa Bwana. Sasa Mungu anajitenga na wewe, anakuwa mbali na wewe, na akishakuwa mbali na wewe, shetani ndo anakufanyia kazi sasa, na huwezi kufanikiwa hata kwa shetani, kwa sababu tayari unamchanganyia madawa, unampelekea moto huku unamtaka. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Nuru kwa Mungu inaweze kwa kama imeshindikana, tulia toka. Tegemea Mungu. Wewe ambao unamtegemea Kristo, simama na Kristo kweli kweli. Nyakati tulizokuwa nazo, ukiamua kusimama na shetani basi simama naye kweli kweli. Na ukiamua kusimama na Kristo basi simama kweli kweli. Na Mungu wako hajajitukuza kwenye viwango vikubwa. Kwa sababu tupo kwenye mvutano mkubwa sana. Tupo kwenye vita ya kiroho kubwa sana. Haionekani kwa macho, lakini walioko rohoni wanajua kabisa ulimwengu wa sasa tuliopo hapa ni vita kubwa kati ya Mungu na shetani. Shetani anafanya kazi kwa nguvu sana kuwapata wengi wako nao jehanamu. Mungu naye anafanya kazi kwa nguvu sana kuwazoa wengi nao wapi? Kwenye makao alikoenda kuandalia, sisi vikabaki viti wazi. Sasa wewe ambao ueleweki wewe, wewe ambao utabiriki wewe, wewe ambaye ndio ya kuwili wewe, ole wako. Ole wako wewe ambaye ndio ya kuwili. Huku huko na huku huko. Mungu akitoka, akachoka, akakuacha peke yako, utapigwa vibaya mno. Shetani atakupiga. Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Sasa wewe uliamua kusimama na Kristo, simamia mambo yafuatayo. Simamia mambo yafuatayo. Simamia mambo yafuatayo. Nitakusoma baadhi ya vifungu tu vichache, afu tutamaliza ibada sasa hivi. Sawa? Sawa. Ukifungua Zakaria 2 mstari wa 8. Zakaria 2 mstari wa 8, uone watu ambao wanasimama na Mungu, Mungu anachokifanya kwao. Kuanzia leo nataka walioamua kusimama na Mungu, Mungu afanye kitu kwao. Kama wewe una dawa ziko nyumbani, usione aibu, niite nikomboe nyumba yako. Umeelewa? Niite nikomboe nyumba yako, kwa sababu zile dawa zile zinaharibu watoto, zinakuharibu na wewe. Kama unajua duka lako uliwahi kuzindika, biashara yako uliwahi kuzindika, niite nije kuiombea pale, au lete madawa yako hapa. Usione aibu. Bwana Yesu sana. Sasa mimi nitaonekanaje? Naonekana kila siku naimbaga pale, afu inaonekana madawa. Lete, lete, Mungu anasamehe na kusahau, kuliko ukaendelea kujinyamazia kimya. Usije ukasema nitayaombea ataondoka, hayataondoka. Yaani ni mapepo, sio dawa za kawaida. Hata ukichukua ukazitupa, hujatupa, ile ni roho iko pale inafanya kazi mpaka zipigwe maombi. Na uwezo ukaomba wewe uliyeweka. Sasa mwenyewe na upako wa kuombea. Upako ulikuwa na upako kwa unachukua dawa za nini kama una upako? Bwana Yesu asifiwe. Kama una upako wewe unachukua dawa. Maana huna. Ndio maana ukaenda kujiongeza. Sasa ulete tukuombee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnisikia? Ulete tuziombee, tuzichome moto, tuziteketeze kwa damu ya Yesu.
Amen.
Tuziteketeze kwa damu ya nani?
Ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi ambao wamejenga wako kwenye nyumba zao? Nyosha mikono juu. Hata kama ya mume wako ni yako, nyosha mikono juu. Huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu ninayemtumikia, huyu Mungu ambaye hajawahi kuniacha, huyu Mungu ninayemwabudu, huyu Mungu aliyeniletea wewe uwe mwanangu, akupatie nyumba haraka sana, akupatie nyumba, akupatie uwanja, baadaye ikawe ni nyumba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya kukuwezesha na iwe juu yako, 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 na iwe juu yako. Pokea upako huo, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Nisikilize, anza kufanya vitu Ambavyo hata hujawahi kufanya, lakini kikija ndani ya moyo wako kianza kukifanya. Kitu chochote ambacho hata kama hujawahi kufanya, lakini anza kufanya. Utakapoanza kufanya, na wakati unafanya na hicho ambacho unakifanya sasa, pesa zitatokea huko. Kuna mikondo itafunguka, na naifungua sasa hivi iwe juu yako. Mikondo ya pesa, mkondo wa pesa ambao utakusaidia wewe ujenge, itakusaidia wewe ujenge. Mkondo huo Mungu auanzishe kwako, auanzishe kwako, auanzishe kwako, auanzishe kwako, kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Nituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi.
Nisikilize. Nyinyi ambao ni watoto wa Mungu, ambao mmekubali kusimama na Mungu, Mungu anasema anatafuta utukufu kupitia kwenu. Anatafuta utukufu kupitia Yaani maadui zako waseme hakika huyu ana Mungu.
kwetu.
Kitendo cha kusema hakika huyu ana Mungu, maana Mungu anapokea utukufu.
Amen.
Kitendo cha kusema hakika amebarikiwa, maana Mungu anapokea nini? Hebu anza vizuri hapo.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi.
Ndio. Amenituma kwa mataifa. Wa mataifa ni wakiwemo wachawi, wakiwemo waganga, wakiwemo Freemason na watu wasiosimama na Mungu. Hao tunasema mataifa. Nasema sana, nimetuma kwa mataifa wale waliowateka nyinyi, wale waliowateka nyinyi. Maana mlitekwa kabla mjawa watoto wa Kristo, kabla mjampokea mlikuwa chini ya mateka, na Mungu amewatuma, amemtuma Yesu kwa wale ambao walikuwa wamewateka nyinyi. Bwana Yesu sana. Maanake hawa wanaweza wakateka biashara yako. Maanake walioteka biashara yako, walioteka watoto wako, walioteka uchumi wako, walioteka mume wako, walioteka mke wako, walioteka maisha yako, yanaweza akawa yametekwa. Biashara iliyotekwa haitengenezi faida. Unaweza kuwa unafanya biashara lakini huoni matunda ya biashara, manake imetekwa. Unaona kabisa wateja wapo, bidhaa zinatoka, lakini huoni pesa, manake biashara imetekwa. Sema imetekwa.
Imetekwa.
Sema imetekwa.
Imetekwa.
Sema imetekwa.
Imetekwa.
Bwana Yesu sana. Ghafla na neno kuhusu Innocentia. Nafundisha ya Biblia ghafla ba. Afunga Biblia cha kumwambia. Innocentia.
Yes.
Takwambia si baadaye. Ila utakuja kusema siku ambayo utakuja kushuhudia.
Amen.
Wengine watajua. Sawa? Kashanitoa pa kwenye somo. Ila kuna ujumbe wake ambao Mungu amenipa.
Amen.
Innocentia sio mtu wa kawaida wewe. Kabisa. Yeye nafikiri nilikuwa nazungumzia kutekwa, ni mtu ambaye ametekwa. Ni mtu ambaye ametekwa. Hii kuna kitu Mungu amesema niongee naye. Kama atanitii, kama atatendea kazi, soon tutaanza kuona mabadiliko kwa kiasi kikubwa sana. Haitachukua muda. Haitachukua muda.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiipenda madhabahu hii, Mungu anasema na wewe kupitia madhabahu hii. Unajua kuna kuja kusali ndani kuja kusali. Lakini kuna mtu anakuja kusali amedhamiria aminia kwa ajili ya madhabahu. Aminia hiyo ibada. Mungu ananipa mafunuo kwa ajili yake pia. Kwa sababu amejiandaa. Ila ukija ni mradi umekuja tu. Sawa utaondoka, ni mradi umeondoka tu. Bwana Yesu sana. Unajua namshangaa Mungu kuhusiana na Yesu sisi naye hajui. Ila anaipenda sana hii madhabahu. Ni mtu ambaye anaipenda sana hii madhabahu. Nafikiri naona Mungu amesema fanya kitu.
Oh yes.
Na Mungu anataka afanye kitu. Na lazima afanye kitu.
Amen.
Ndio. Sasa sasa Mungu anafanya kitu kwenye maisha yako. Shukuru sana kwa Mungu anayemtumikia.
Oh yes.
Nilikuwa nasema biashara iliyotekwa. Nimesema biashara iliyotekwa haina matunda. Haina. Unaweza kuwa unapata faida, Lakini usijue matumizi ya ile faida umefanyia nini na ikawa imeisha. Kweli umeuza, kweli pesa umepata, lakini umefanyia nini? Baada ya miezi miwili mitatu, nini kimeonekana? Utakuta hakuna kitu onekana. Unaweza kuwa umepata kazi vizuri, unalipwa mshahara vizuri, lakini huoni matunda ya kazi, ingawa mshahara unapata. Kwani kwa sababu mshahara wako haujulikani unafanyia kitu gani. Maana yake umetekwa. Kuna watu wametekwa matunda yenu. Kuna watu wametekwa watoto wako. Hata ukitazama watoto wako huna tumaini na watoto. Unajipa moyo tu kwa sababu tayari ni wa kwako, huna namna. Na kumbe katika ulimwengu wa roho wanakuwa tayari wameshatekwa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na kwa nini biashara za watu wengi zinatekwa? Ni kwa sababu ya undumila kuwili. Mungu akiondoka shetani anaiteka. Bwana Yesu sana. Kuweni makini sana na mtu ambaye unamwajiri, na mtu ambaye anasema huyu ni mfanyakazi. Mungu akuongoze kumpa mtu kazi yako, kumkabidhi kazi yako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kila rafiki ni rafiki, na si kila ndugu ni ndugu, na si kila mfanyakazi ni mfanyakazi. Mwingine amekuja kukufilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lazima uwe makini sana. Mwingine akuletea unajisi. Utajikuta ukisimama mwenyewe biashara unaona zinatoka. Akisimama yeye, kuna siku zinatoka, kuna siku hazitoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni mshirikina anakumaliza. Kama umeokoka vile ni mshirikina na umempa kazi yule mshirikina anakumaliza. Unaweza ukajikuta na duka kama la kwako lile lile, leo huna kitu. Eneo unafilisika, yanainuka, kumbe tayari aishachukua nyota yako. Katika jina la Yesu, zikujilie, zikujilie, rabasata rabasete. Yesu nisaidie kwa kufanya wa kwanza kwa jina la Yesu. Zile roho zinazonizuia, zinazoshindana na mimi kila wakati, ninaamuru ziniachie, ziniondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama naumwa na uko hapa, na wewe ambao unataka nguvu ya kupata utajiri, na wewe unataka Mungu aanze kubadilisha maisha yako, kimbia mbele hapa ukiwa na mchango wako wa redio. Ulikuja na mchango wa redio kuanzia 10,000, kimbia mbele hapa niombe. Na vitu vilikufa na unahitaji Mungu aviinue upya, unahitaji Mungu afanye upya, kimbia mbele. Nyosha mkono juu. Bwana Yesu, asante kwa kundi hili ambalo limepita mbele, maana Mungu ameamua kuanza na wewe Kristo. Nami natangaza madhabahu zote za kuzimu zilizoshikilia, zilizokamata uchumi wao, biashara zao na kazi zao, na chochote kile kilichochukuliwa. Naona kuna mtu ambaye nguo yake ya ndani ilipotea huko nyuma, ilipotea na hujui iko wapi. Ilipotea nguo yako na hujui iko wapi, na hujui iko wapi. Madhabahu za mapepo zinazokuzuia kusonga mbele, zinazozuia kusonga mbele, zianze kuondoka, zianze kuachia. Madhabahu za magonjwa, madhabahu za kukataliwa, ninaziamuru kwa jina la Yesu. Ondoka basi, mwache huru, awe huru, awe huru, awe huru. Ninafunga mwili wako, ninafunga maisha yako. Funguka, funguka, pokea hitaji la moyo wako, unachokusudia kwa Mungu, pokea kwa jina la Yesu. Nenda, mtaji kapata, biashara atafanya na atafanikiwa kwa jina la Yesu. Anaenda kufanikiwa.
Anaenda kufanikiwa, anaenda kufanikiwa. Sondoka. Sadaka ametoa huwezi kuzuia. Ninatangaza nguvu za giza na kila madhabahu za kishetani nazifuta sasa kwa jina la Yesu. Ninafua kwako na kutabiria mema yakatimie kwa jina la Yesu. Magonjwa, laana, mikosi ya familia naiondoa, mikosi ya mume wako naiondoa, ninaifuta kwako. Mauti iliyokuwa imekusudiwa ninaifuta kwako. Agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti halitafanikiwa mwaka huu. Nimelenga mwaka huu, nalifuta sasa. Nafuta agano, nafuta agano kwa jina la Yesu. Bwana ukazidi kumtunza, ukazidi kumbariki, ukazidi kumwinua kwa jina la Yesu. Kwenye masomo yake akafanye vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukazidi kumwongeza miaka, imarisha afya yake na umponye madhaifu yote na akapate kibali kwa jina la Yesu. Natamka uponyaji wa afya, uponyaji wa miguu, uponyaji wa kila kitu kinachokusonga kwa jina la Yesu. Madai yako ukafanikiwe na ukabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.